Karibu tena wapenzi watazamaji kwenye mwendelezo wa mazungumzo yetu. Asante sana kwa support ambayo unazidi kunipea. Mwenyezi Mungu aendelee kukubariki. Naomba usikilize hii mpaka mwisho. Kuna kitu ambacho Rigathi Gachagua ameweza kukizungumza hapa, na Rigathi Gachagua ameamua kukua mouthpiece ya viongozi wa serikali ambao hawafurahii namna ambavyo Bwana William Ruto na utawala wake wanavyokuza na kuendeleza gunism katika taifa letu la Kenya. Riggy G is speaking on behalf of the police officers now. Riggy G anasema kwamba yale mambo ambayo yaliweza kutendeka upande wa Homa Bay, mahala ambapo akina Sifuna walitandikwa, magari 8 yakachomwa na wananchi wakapigwa mapanga na kikundi cha wahuni, yalipangwa na serikali, tukianzia rais mpaka mbunge wa Homa Bay ambaye ni Peter Kaluma. William Ruto knew it, Kipchumba Murkomen knew it, Raymond Omolo knew it, Gladys Wanga planned, and Peter Kaluma, they planned it. Sasa kipindi ambapo walipanga, mtazamaji wangu, Gladys Wanga akanunua kikosi cha wahuni ambacho kinaongozwa naye Abdi Sebo. Huyu ni kiongozi wa wahuni ambao wana terrorize wananchi upande wa Homa Bay, wananchi ambao wanasema one term. Sasa huyu Abdi Sebo inasemekana kwamba polisi walikuwa wamemkamata last week on Thursday, lakini Wanga akapigia William Ruto simu akamwambia, oya, wale vijana ambao tunategemea wakuje kufukuza kina Sifuna kutoka Homa Bay wamekamatwa, tunafanyaje? William Ruto akachukua simu akapigia Mohamed Amin, huyu DCI director. DCI director kitu ambacho alifanya, akapiga simu Homa Bay County, hao vijana wa Terra Group wakaachiliwa. Imagine, hao ni polisi wameweza kutoa hizi taarifa namna ambavyo William Ruto anafanya nini? He is covering up and he is rearing the goonism in Kenya. Cha kushangaza, Murkomen pamoja na Raymond Omolo inasemekana kwamba waliweza kutoa 60 million ili hawa wahuni waweze kulipwa. Lakini cha kushangaza hawa wahuni hawakulipwa. Okay, hawa wahuni walikuwa wanatarajiwa kulipwa 10,000 each kutoka hiyo 60 million ambayo Murkomen na Raymond Omolo waliweza kutoa. Remember hizo pesa zimetoka kwa serikali. Lakini sasa watu wa William Ruto wakaweza kunyoa hawa goons, hawakuwapea 10,000 each, waliwapea 4,000 each. Hiyo 6,000 ya juu wakaweka kwa mfuko. That is the Kenya we are. Yaani mpaka serikali imeamua kupangia wananchi wahuni. Yaani tunalazimishwa kusema nini? Tunalazimishwa kusema two term by fire by force. Naomba uweze kumsikiliza.
Polisi wameniambia what happened Thursday last week. Iko gang iko hapo inaitwa Hammer Boys, inaongozwa na mtu anaitwa Abdi Sebo. Last Thursday wakakamatwa 7 of them. Police were working professionally. When they got intelligence that that gang is working on to disrupt mkutano ya Linda Mwananchi, wakakamatwa. Gladys Wanga akatafuta Kasongo, akamwambia ile watu zinategemea hii weekend wamekamatwa. Then Kasongo akapigia huyu Mohamed Amin, the DCI, very notorious in covering up and subverting the rule of law. Then DCI akapigia huko, akaambiwa waachiliwe. The police were very demoralized. This is a gang that was leading the war. Huyu Raymond Omolo, the chief goon in this country, wakiwa na Murkomen, akatoa 60 million shillings akapeana. Every goon was supposed to be paid 10,000.
The goons are crying, they were shortchanged, wakanyolewa sita wakapewa nne. Hii wizi Kasongo amefundisha mpaka watu yake. Wanaiba mpaka pesa ya goons. They are even stealing from goons. And I want to tell you, Kasongo, these goons, when they turn against you, utakuja kuniambia. So they were supposed to be paid 10,000 per goon. So kukatumwa iko kikundi ya AP officers seconded to NIS 101 officers. That is a squad ambaye ilifanya abductions and killing of Gen Zs. They were joined by Nairobi Sierra, a new team imekuwa constituted. Wakaenda pale. Those are the ones who were giving the goons the backup. And the war was too much. Na watu wameumizwa sana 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 sana. When Ruto planned that, alilala State Lodge Kisumu on Thursday. Akakutana na Omolo, Gladys Wanga na huyu Peter Kaluma. Na Peter Kaluma ni mouthpiece ya Murkomen. Hizo tweets unaona akifanya kila siku anaforwardiwa na Murkomen. Akakutana nao hapo Kisumu State Lodge, wakapanga vita. The following day akatoroka akaenda harusi Dubai. Akatoka usiku na ile private jet. He was monitoring from Dubai. At the end of it all, these are the casualties. Police wamenipatia asubuhi. One police officer has been killed. Five civilians are dead. 33 Luo men have panga cuts. They are in hospital. Eight cars were torched. Na hizi ya polisi. 22 civilian cars are destroyed. Three churches have been destroyed. Two hotels have been destroyed. They have left a tale of destruction. William Ruto has declared war on the Luo nation, saying he bought ODM, he paid. Now wameanza kusikiza akina Sifuna na akina Babu. According to him, Wajaluo, they are his private property because he paid money. And he's saying no fellows should go to talk to them.
Umesikia mtazamaji wangu namna ambavyo Riggy G ameweza kuexpose. Imagine this is the police giving the information to Rigathi Gachagua. Number two, the goons are crying. They have been shortchanged. Nani aliwatuma? Wahuni. Nani aliwatuma muende kufanya uhalifu? Angalia, muliua watu wamefika 4. Muliua watu wamefika 4. Muliharibu magari ya viongozi. Mumeumiza wananchi wako kwenye mahospitali, muwapiga piga na mapanga, mnakatakata yani mtu kama nyama kwa bucha. Eh? Kwa bucheri. Eti kwa sababu anasema one term. Nyinyi hata mnapaswa kumwagiwa acid. Nyinyi watu wa wahuni. Why are you now crying it you have been shortchanged? Mliahidiwa 10,000 mkaona sasa hizo ni pesa nyingi, muende kuua wenzenu bana. Muende kuharibu mali. Jamani. Vijana wenzangu, my youth, my fellow youths, I'm asking you this. Imefika mpaka mahala ambapo mnaona kwamba pesa ni mzuri kuliko uhai. Unaahidiwa 10,000, unaona hizi 10,000 ni nyingi, wacha niende niue Ezra, wacha niende niue James, wacha niende niue Odhiambo, kwa sababu anasema one term. Alafu baadaye, baada ya kuua vijana wenzenu, baada ya kuua wananchi wenzenu ambao mngeombana chumvi, baada ya kuharibu magari, badala ya kupewa hiyo 10,000 mnanyang'anywa 6,000, mnapewa 4,000. Kumaanisha nini? These people are demeaning you. Hawapendi kazi ambayo mnafanya. That is the reason as to why they are shortchanging you and giving you 4,000. Why are you now crying, my fellow youths ambao mlikuwa goons? Why are you now crying? Mimi siwezi nikatetea goon. Siwezi nikatetea goon. Hakuna siku.
Hakuna siku nitatetea gun. Kama kuna Mkenya mwenye yuko na akili timamu, shirikiana na mimi tumalize uhuni katika taifa letu la Kenya. Na mnaona polisi haiwezi kamaliza uhuni, haiwezi kamaliza gunism. Polisi wachache wako willing kumaliza gunism. Ila sasa viongozi ambao wako juu ya serikali, tukianzia William Ruto, akina Murkomen, akina Raymond Omolo, they are not ready to finish the goonism. What are we supposed to do now? Tubebe msalaba mikononi mwetu. Ukipata muhuni, tandika yeye, hata kama ni kuua, ua yeye. Kwa sababu we cannot accept or we cannot sit down and watch our beloved country Kenya going on the direction of Haiti. We can never. Hatuna nchi ambayo iko nzuri kama Kenya. Kenya is ahead of Tanzania. Kenya is ahead of Uganda. Kenya is ahead of Somalia. Kenya is ahead of Rwanda. We cannot manage to sit down and watch our beloved country going on the direction of Haiti. Wale maafisa wa polisi ambao ni wazuri, continue injecting, continue giving out the information. Na wale wa Kenya ambao ni wazuri ambao mtaki uhuni uendelee, mkipata kama ni Ezra ambaye amekaa muhuni, gonga yeye, kama ni kuua, ua yeye. Mkipata ni yule jirani mwenye amekaa muhuni, you cannot sit down and watch akikaa muhuni, gonga yeye, kama ni kumaliza, maliza. Kwani iko nini? Huyo muhuni ambao unatetea leo, trust me, kesho atakuua. May God bless you.